Ngishu, Nandi and Upper Kakamega County.
Hii ambayo inakabiliana na wadudu. Nakumbuka baada ya kupuliza dawa hii in 24 hours.
And we have come here to study about agriculture. We have learned how to control pests, push and pull method in cereals, especially maize. We can use hoho or pilipili hoho, spraying of onions and napier grass outside. It's helped to control pests like cutworms, aphids, and also it's cheap because it's natural. And also we have learned about mulching, which helps to control evaporation of moisture in the soil. We can use dry maize stalk.
And we have come here in Mabanga Agricultural Show to learn and to teach all the farmers about agriculture, because 90% of Kenya depends in agriculture. And if you plant your crops well and you harvest, you will help the community so much. Like in planting maize, you will provide cereals for cooking ugali for the community. And also agriculture is also good in
Tika have encouraged them on practicing agriculture because it saves environment and it's also an help in economical development, like exporting the products which have been grown here. And as a student, this one has encouraged me to engage in agriculture economics.
Hapa kwa kibanda ya veterinary department, na niko na wenzangu siku ya leo kwa maonyesho ya kilimo hapa Mabanga ATC, na sisi kama idara tunahusika na mambo ya kuzuia magonjwa ya mifugo. Vile mnavyoona tume display hapa. Kuna hii cold chain tunajaribu kuonyesha hapa kwamba mifugo zetu ndiposa wapate afya mzuri, tunahitaji kufanya nini? Kuwakinga dhidi ya magonjwa, na tuwezi kufanya hiyo kazi bila kutumia vifaa kama hii. Unaona hii inaitwa cool box, na pale ndani kuna chanjo tumeweka. Chanjo ziko za aina mbalimbali. Tuko na zile chanjo za mifugo kama ng'ombe, kama mbuzi, kama kondoo na kuku. Sasa kitu nataka tueleze wakulima hapa ni kwamba mifugo zetu kama binadamu wanahitaji kukingwa dhidi ya magonjwa ili wawe na afya nzuri, ndio tupate faida, tupate maziwa kwa wingi, tupate nyama kwa wingi, tupate kama ni mayai kwa wingi na kadhalika. Hata wale wanafuga mbwa, si pia mbwa anatakana awe na afya mzuri ndio alinde boma. Kwa hivyo chanjo ni kitu ya muhimu. Hiyo chanjo pia inasaidia sisi sababu kuna yale magonjwa sisi wana veterinary tunaita zoonotic diseases. These are communicable diseases between animals and human beings. Nikipeana mfano ya ugonjwa kama kichaa cha mbwa. Huu ugonjwa unaathiri mifugo na unaathiri na binadamu pia. Sasa kupitia kwa hii programu ya chanjo ya mifugo, sisi kama idara ya veterinary tunazuia, pia tunasaidia upande wa health, public health.
Tunatunza pia afya ya nani? Binadamu. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na idara ya medical. Ukiangalia hapa pia tumeonyesha vitu fulani fulani kuhusu saa zingine umefuga mfugo, tuseme kama ni ng'ombe, na kuna mambo kadha wa kadha sisi tunaita routine management practices tunafanya kwa hawa mifugo zetu ndio tupate ile dhamana tunatarajia huko ndani. Tuna vifaa hapa mingine vinahusika na mambo kama castration, kama dehorning, kama deworming. Tuseme ni ile kazi ya mara kwa mara tunafanya kwa haya mifugo zetu tupate faida ile tunatarajia. Na sisi tunaita routine management practice. Pia kupitia kwa mpangilio ya county government ya Bungoma tunapeana huduma ya kuzalisha ng'ombe. Tuko na program inaitwa Bungoma County Government Subsidized AI Services. Na ndio nimeona tumeweka hii mtungi hapa. Kwa hivyo wale wakulima walikuwa wanategemea kitambo kidogo natural insemination ama kuzalisha ng'ombe kupitia ng'ombe mwingine, hiyo tunasema saa hapana. Tutumie hii mbinu ya kisasa yenye inatuhakikisha ile ndama anazaliwa anatupatia, kama ni mazao maziwa anatupatia maziwa mingi, kama ni nyama anatupatia nyama mingi, kama ni kukua anakuwa haraka, na pia awe ni mfugo na kama stahamili magonjwa. Sasa hii huduma iko wakulima mnakaribishwa, na tunafanya tukishirikiana na watu wetu wa private ambao pia wamekuwa licensed na idara na county government kupitia kwa idara ya veterinary.
In fact, tuko very impressed kwa watu wetu wakulima na kwa wakaaji wa Bungoma. Hii ni siku kubwa sana kwa sisi kama department na tena kama county. Tena tumefanikiwa, mvua haijanyesha, najua ilinyesha kidogo jana usiku, na tuko hapa tunamkaribisha leo na kesho.
Kuja hapa leo kuhudhuria hii maonyesho ya field day ya agriculture. Tumetembea, tumeona vitu vizuri sana hapa. Huko hapa Bungoma tuko na vitu vizuri sana, na tukiendelea mbele kuweka hizi vitu maanani na tuweke huko mashambani, I'm sure we are going to produce great crops and feed our nation of Bungoma. There are so many things we have seen, sasa tunataka tuziweke practically huko kiwanjani.
Oh, sawa. Hai.
Kimiesi kinga kitaru wakala nono sayi khuwanjile sirubi.